Mambo vipi mtazamaji wa The Walking Bridge, karibu tena ndani ya The Walking Bridge. Mwaka 2025 tumefungua kivingine kabisa. Ndani ya mwaka huu nimeamua kuja na kwenda kama taifa la Tanzania jinsi ambavyo linakwenda. Kama tunavyojua kwamba mwezi Oktoba mwaka huu 2025 nchi ya Tanzania itaingia katika uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Sasa ndani ya mwaka huu nataka kuwafahamisha Watanzania na tufahamishane kabisa kwamba ni namna gani tutaenda kupata viongozi ndani ya mwaka 2025. Viongozi hawa ni wanasiasa na wanasiasa nao wanajipanga namna ambavyo watakuja kupata kura kwako, lakini hawa wanasiasa nao wako tofauti tofauti. Sasa ni zamu yetu sisi kama wananchi wa Tanzania kujipanga na kuelewa namna gani tutaweza kuwachuja hawa wanasiasa ambao watakuja kuomba kura kwetu. Wengine watakuwa ni wawakilishi wetu, lakini pia wengine watakuwa ni viongozi wetu wakuu wa nchi kwa maana ya rais. Sasa ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kuwachambua hawa watu ni namna gani tutakavyowapata, ili mwisho wa siku tusiwe na majuto juu ya wale watu ambao tunawachagua. Mimi ni Said Ramadhani, hii ni The Walking Bridge. Usiache kusubscribe, lakini pia kunifollow kupitia TikTok The Walking Bridge, na pia kunifollow katika mtandao wangu wa Instagram ambao ni personal kwa jina la Constant TZ. Kila kunapokuwa na uchaguzi, mambo mapya yanatokea. Wale ambao hawakuwepo katika madaraka wanadai kwamba na wao sasa ni muda wao kuingia katika madaraka, na wale ambao wapo katika madaraka wanaona kwamba ni wakati wao kuendelea kuongoza. Ndani ya mwaka huu 2025 tunatarajia kufanya uchaguzi, na ndani ya mwisho wa mwaka 2024 tumeona mnyukano ambao ulikuwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Je, Tundu Lissu na Mbowe, nani aendelee kusongesha gurudumu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Hayo tuachie wao. Sasa kuna wale ambao tayari nataka kukueleza ni vipi wale ambao wanakuja tuwachague upya, na je wale ambao wapo wanaendelea na madaraka, je tuendelee kuwapa na tuwaangalie kwa yepi? Kwa mfano kuna viongozi ambao tayari wako katika madaraka kwa muda mrefu sana. Kwa mfano kama wabunge hawana ukomo katika kugombea kwao, wanaweza kugombea hata vipindi vitano. Sasa kama mbunge ameweza kugombea kwa vipindi vitano kwa maana ya miaka 25, ni wakati sasa kwa mbunge huyu kupumzika ili tuweze kupata mawazo mapya. Kuna mbunge tangu mwaka 1995 yuko katika kiti cha ubunge mpaka hivi sasa. Hata mifano yake, hata vitu anavyovitetea ndani ya bunge bado viko katika trace ile ile ya mawazo ya miaka 95 ilivyokuwa mpaka hivi sasa. Ni wakati sasa huyu mbunge ambaye amekaa kwa muda mrefu atolewe, aletwe, iletwe challenge mpya ndani ya bunge. Lakini kwa mbunge ambaye ndiye mpya au mgombea mpya katika nafasi ya ubunge au udiwani ambaye anataka kugombea, lazima tumwangalie. Je, huyu mtu sifa yake katika mtaa ni ipi? Kwa sababu mtu kuwa kiongozi si lazima uweze kupata nafasi ya uongozi. Kuna mwingine ni kiongozi tu hata kabla ya kuwa kiongozi, na kiongozi huyu ambaye anakuwa kabla ya kuwa kiongozi, tukimchukua kumleta katika nafasi ya mamlaka, kuna uwezekano mkubwa mtu huyu kufanya vizuri. Sasa wakati mwingine huwa tunakurupuka kwa kuona kwamba tunahitaji kuweka mtu mpya, lakini tukaleta mtu mpya mbovu. Ndio maana sisi kama wananchi tunatakiwa kumchunguza mtu mpya ambaye anataka kuingia katika madaraka, ili tusije tukawa na majuto kwa kumtoa yule mtu ambaye alikuwepo katika madaraka kwa kumleta mtu tu mpya mradi. Kwa hiyo tumchunguze mtu katika jamii, anaishi vipi, anashiriki vipi katika mambo mbalimbali ya kijamii, ameanza kushiriki lini. Isije ikawa ni mtu ambaye ameanza kushiriki ndani ya miezi michache tu ili kujijengea reputation, lakini ni mtu ambaye yeye kwake kushiriki katika masuala ya kijamii, kushiriki katika masuala ya kisiasa na masuala ya watu, masuala ya uwakilishi, utetezi wake, akili yake, namna anavyojihusisha na shughuli mbalimbali za kimaendeleo, huyu mtu anafaa kupewa nafasi na wananchi ili naye aoneshe uwezo katika kuongoza, na yule ambaye tayari ameongoza kwa muda mrefu aweze kupumzika. Hii ni The Walking Bridge. Hayo ni mambo ambayo nataka tuweze kuyazingatia ndani ya mwaka huu 2025 ili tuepuke majuto. Langu jina ni Said Ramadhani, usije kusubscribe, like na comment.